Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Ndugu mtazamaji wa Binatv, kama nilivyokuambia tuko kitaa hiki cha Sabasaba na nakwambia bado tuko katika mabanda tofauti tofauti, na hapa sasa tupo katika banda la Nabra Creative Company. Kama hujui, Nabra Creative Company ndiyo kampuni ambayo inafanya kazi ya kuzalisha filamu, hasa hii ambayo kwa sasa inafanya poa sana mjini, Kombolela, Zahanati ya Kijiji na zingine kadha wa kadha. Niko na mwandishi wa story kali sana za mtaani. Huyu ndo mwandishi wa story ya Kombolela. Niko na Abdul Writer. Habari yako ndugu yangu?
Safi, kwema.
Bwana, hongera sana.
Thank you so much.
Yaani ukiona umati namna hii watu wana appreciate kile unachokifanya, sio kazi ndogo.
Alhamdulillah.
Unafikiri ni kitu gani hasa ambacho wewe unacho pengine watu wengine hawana mpaka ukakusanya kijiji kiasi hiki?
Siwezi kusema wengine hawana. Labda nizungumzie tu specifically Kombolela kwa sababu hii mass yote unayoiona hapo imekuwa pulled over kwa ajili ya Kombolela, kuwaona hawa wasanii wao. Na Kombolela imekuwa ni hadithi catchy ambayo iko so relevant na maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni shauku yao wao kuwaona wasanii wote wa Kombolela katika mwamvuli mmoja, kwa sababu hapa sio msanii mmoja, wako wote. Umemwona Shida, umemwona Tukae, umemwona Chiku, Mwadawa. Kwa hiyo ule wingi wao ndio inaoleta hii, kwa sababu kila mtu anakuwa ana fan wake maalum. Mtu anakuja hapa anataka kumuona Chiku tu, mtu anakuja hapa anataka kumuona Kobisi tu, mtu anakuja hapa anataka kumuona Biti Msumi na vitu vya namna hiyo. So all in all ni kutokana na ule uhalisia na kazi nzuri ambayo wameifanya. Niwapongeze sana wasanii wote wa Kombolela kwa kazi nzuri. Of course mimi nimeandika, lakini yale maandishi ya kuweza kujicheza yenyewe yalihitaji watu ambao wakae, ni kama kwenye mpira, kwenye uwanjani, kwamba awepo namba 1 mzuri, awepo beki mzuri, awepo namba 9 mzuri, vitu vya namna hiyo. So na wao wameweza kufit in kwenye yale maandishi. Ukimwona Chiku ni Chiku, hana mbadala wake. Ukiona Mwadawa ni Mwadawa, hana mbadala wake. Ukimwona Mwamini ni Mwamini, hana mbadala. Nadhani hiyo ndio imefanya watu wengi wapate hamasa ya kuja hapa kwenye viwanja vya Sabasaba na kuwaona.
Kwa namna ambavyo Kombolela inaendelea na watu waliomo mule wanaonekana ni watu fulani hivi wanavurugu sana. Yani imagination ya watu ni kwamba wale wale watu ni uhalisia wao. Pengine maswali yanakuwa ni mengi sana. Abduli anawezaje kuishi na Amina Vikoba? Abduli anawezaje kuishi na Bistar Mwadawa au Siwa? Hivi nje ya kazi Bi Mwadawa, Bistar sio watu ambao kweli wanavurugu, yani upate nao shida kweli?
Hapana. Hapana, they are very sweet, very humble. Kwa mfano kama Mwadawa. Mwadawa nimefanya naye kazi ngapi? Saluni ya Mama Kimbo, Zahanati ya Kijiji. Nadhani kama kote huko angekuwa ananisumbua ningekuwa nishashindwa mimi. Lakini tunaelewana, tunafanya kazi kwa pamoja, tunashirikiana.
Binafsi kama mwandishi unapata ugumu gani kumanage tamthilia mbili ambazo of course zinafanya poa? Ukiangalia Jivu ni tamthilia fulani ambayo inafanya poa, ukiangalia Kombolela ni tamthilia ambayo kwa binafsi naweza kusema ndio tamthilia namba 1 inayofuatilia kwa sasa Tanzania mzima, huenda hata ikawa East Africa. Kwako inakuwa ni ngumu kiasi gani kumanage tamthilia mbili kwa pamoja?
Well, it's hard. It's hard. Siwezi kusema ni rahisi kwa sababu most of my projects mimi ndo naandika. Sio most, all of my projects. I'm the one who writes. Mimi ndo mchora ramani, mimi ndo niko nyuma pale. Na siwezi kusema it's a heavy duty kwa sababu mwisho wa siku ni kitu ambacho kinanipa burudani. Nadhani it's my first entertainment, kufanya writing, kufanya maandishi kunanifanya niwe huru, niburudike. Kwa hiyo Jivu ilivyokuja kwa wakati wake, nikaifanya, nikaiandika, niliburudika kuiandika kwa sababu ni genre ya kipekee. Naweza kusema nime explore genre ambayo sio mazoea. Watu wengi hawajanizoea nikiandika story ya namna hiyo. So ni hadithi catchy ambayo ipo katika genre ya peke yake, ina maudhui mazuri lakini ina ladha ya peke yake. Jivu, it's my favorite. Ni moja kati ya projects zangu kubwa ambazo nimewahi kuzifanya tangu nimeingia kwenye tasnia. Speaking of Kombolela, Kombolela it's more of entertainment. It's more of burudani. Yes, nimesema nikiandika kazi zangu huwa naburudika, lakini nikiri Kombolela huwa naburudika zaidi. Kuna muda huwa nacheka ninapoandika mimi mwenyewe. Kuna muda sehemu ya kulia nalia mimi mwenyewe wa kwanza. Kuna muda sehemu ya kujifikirisha najifikirisha sana, kwa sababu characters wote unaowaona lazima akili yangu ihame. Ninapomwandika Kobisi akili yangu lazima iwe kikobisi. Ninapomwandika Mzee Kikala Akili yangu lazima ikikae kibusara kama Mzee Kikala. Ninapoandika Biti Msumi lazima nikae kihayawani kama Biti Msumi. Ninapoandika Mwadawa lazima nikae barazuri kama Mwadawa. Naweza kusema it's godly, ni Mungu, kwa sababu pale it's more of subconscious mind working. Ni akili ambayo siwezi kuweka katika hali ya kawaida ndio inafanya kazi. Mwisho wa siku scene ikitimia unajiangalia unasema okay, kumbe hiki ndio kilichotoka. Na kuna siku unaweza ukajikuta unaamka huna hata scene moja. Kila ukiandika inakataa, wanaita writer's block. Huwezi kuandika chochote. Na bahati nzuri mimi huwa naandika vitu vyangu kwenye simu. Yaani mimi script naandika hapa kwenye simu. Niko kwenye gari, kwenye foleni naandika, niko kwenye nini naandika. So writing is my thing. Yaani 75% of my life is writing. Hata wasanii wenyewe nawaambiaga. Yaani wewe ukao ukijua hata kama sijakupigia simu, hatujazungumza siku mbili siku tatu, wewe kwenye akili yangu una rotate. Kwa sababu mimi naandika asubuhi, mchana, jioni. Yeah.
Selection ya wahusika huwa unaipataje? Kwa sababu ukiangalia aina ya watu waliopo kwenye Kombolela ni aina ya watu fulani hivi, yani tunasema kwa kawaida ni lazima mtu ujizime data. Ukimchukua Chanuo, ukimchukua Mwadao, ukimchukua Siwa, ukimchukua Kobisi, ni aina fulani ya wahusika ambao pengine sio wahusika kwa akili ya kawaida unaweza kuyapata.
Sawa kabisa.
Hivi huwa unafikiria nini hasa? Unaandika kwanza ndo unapata wahusika au unatafuta wahusika ndo unaandika?
Naandika kwanza. Naandika kwanza, then after I'm done with the draft ya hadithi nzima, naanza kutafuta nani akae, nani afanye nini. Na niseme hiyo huwa haijawahi kuwa rahisi. Katika kitu ambacho huwa kinanipa kipanda uso kweli kweli ni kumcast mtu acheze kwenye script yangu. Yaani kwanza nikimpa mtu maandishi yangu acheze, nimemwamini kweli kweli. Alafu la pili, sitaki huyo mtu imshushe. Yaani nataka impandishe, imfungulie mlango, impe njia. Kwa hiyo nakuwa naandika kwa uchungu na nataka nimpate kwa uchungu hivyo hivyo na ifanye kwa uchungu hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi you would find mimi msanii hana jina. Hana jina kabisa. Lakini atanizungusha kichwa changu kama boti iliyopigwa dharuba baharini.
Ushawahi siku moja ukajilaumu kuacha kazi ambayo ulikuwa unaifanya mwanzo na kujikita zaidi kwenye filamu?
Wewe kazi yangu ya mwanzo unaijua?
Mimi najua tu pengine kuna kazi ya mwanzo uliifanya.
Mwanzo kwa kafanya kazi gani?
Za chini ya kabisa wengine ambao wanakujua wanasema ushawahi kuwa teacher.
Nishaikuwa teacher. Hamna, sijajutia kwa sababu najiona niko katika, naselelea katika mtumbwi ule ule. Bado I'm still doing, nafanya bado kutoa elimu. I'm still doing education na natoa elimu kwa watu kupitia maandishi yangu, watu wanajifunza. Of course kuna moral lessons a lot ambazo wanapata behind haha moments ambazo wanazipata kwenye story. Baada ya kucheka, lakini kuna mafunzo huwa wanayapata kuhusiana na mambo ya kifamilia, migogoro, namna ya kujenga familia bora na vitu vya namna hiyo. So bado najiona nikiwa mwalimu hata nikiwa upande wa pili wa tasnia. So I feel good na sina ninachojutia.
Kukatwa ama kusimamishwa kwa zahanati ya kijiji, yaani kulikukatisha tamaa kiasi gani binafsi kama mwandishi?
Hii mbona habari mpya? Zahanati ya Kijiji haikuwahi kusimamishwa.
Manake kuna watu ambao kila siku mimi binafsi walikuwa wananiuliza, "Oh, zahanati ya kijiji mbona kuna mashabiki ambao tunashinda nao mtaani? Oh, vipi mwanangu zahanati ya kijiji mbona haiendelee?" Ambia siku nikutana na Abduli nitamuuliza, mbona watu kama wanatamani, yani wanatamani kuona mwendelezo, alafu wanaamini kwamba bwana huenda ile tamthilia bwana ilisimamishwa kutokana na maudhui yake.
Umenipania. Zahanati haikusimamishwa. Zahanati niliingia contract ya episodes 80. Mkataba wangu unajieleza hivyo. Na yes, kuna yaliyotokea wakati nafanya production ya Zahanati ambayo kama producer yaliniweka katika wakati mgumu kidogo, naweza kukiri, kwa sababu ilikuwa it was more of kazi imetafsiriwa tofauti na kada fulani ambao walikuwa ni watu wa afya by then. Wakaona kama nafanya kitu ambacho kiko nje ya maadili. Kwa hiyo tulizungumza, tulielewana, tulifikia ukomo mzuri tu ambao tulikuwa na very mutual agreements kati yangu mimi na wao. Kila mtu alitoka katika room ya mazungumzo akiwa yuko pleased. Kwa hiyo zahanati ya kijiji haikukatishwa kama inavyosemekana, hapana. Yes, mgogoro ulitokewa lakini ulikuwa solved. Yes.
Kwa hiyo tuzungumzie hapa kwenye zahanati ya kijiji, ushawahi kuishi kusini mwa Tanzania kwa maana labda Lindi, Mtwara hivi?
Yeah, nimewahi kusoma Masasi. Yeah, nimewahi kusoma Masasi, kuna shule inaitwa Lupaso. Nimewahi kusoma huko. That was 20 2006, yeah, 2006. That was 2006. I did my primary education kule. Nilimalizia elimu yangu ya msingi huko. Yeah, la saba.
Kwa sababu ukiangalia zahanati ya kijiji kuna kipande ambacho kwa sababu kwa watu wa kusini kuna ile inaitwa jando na unyago, watoto yani kinachoma, alafu nje kuna watoto nao wameungua. Ni matukio ambayo pengine kwa watu ambao sisi tulioishi kusini huwa yanatokea sana kwa mara kwa mara.
Ndio.
Na ukiangalia zahanati ya kijiji unajua huyu Abduli ashawahi kuishi kusini au alikuwa na mtu wa pembeni wa kusini alikuwa anamwambia ukitaka kuwagusa hapa mazingira ya watu wa Lindi, andika hiki, andika hiki, andika hiki.
Oh, really? Wewe umenifanyia sana. Interview ya dakika 2 lakini unachimbua kila kitu. I love your questions. Napenda maswali yako. Zahanati ni moja kati ya miradi mikubwa ilionikuza. Na sio tu miradi, ni miradi ambayo niliuma meno kweli kweli kuhakikisha naleta ile degree ya reality au ya realism kwenye TV. Zahanati, ukizungumza story ya jando ni vitu ambavyo watu wengine wanaweza wasivitambue, lakini mimi nilitaka nivilete kwenye runinga na watu waone kwamba maisha yanakuwaje. So it was more of bringing untold stories, kuleta zile simulizi ambazo zipo za kwetu kabisa ambazo watu hawazijui na tuziweke kwenye TV watu wazijue, kwa sababu mtu akiona ambaye amezaliwa tu hapa Dar es Salaam anaweza asijue maisha mengine yalivyo. Na by then nilikuwa nishafanya kazi mbili za Uswahili ambazo zilikuwa zimevunja record, Saluni ya Mama Kimbo, Kombolela. So I wanted kitu kipya kizuri, unique. Mimi napenda vitu vizuri na vitu tofauti. Kwa hiyo Zahanati ilikuwa ni hadithi ya tofauti, na hata kwenye rank za hadithi zangu Zahanati ina daraja lake la peke yake. Sifananishi na mtu yoyote, simfananishi Zahanati na Jivu, simfananishi na Kombolela wala na Saluni ya Mama Kimbo. It's one of the unique tales ambazo niliamua kuitoa. Yes.
Tumalizie hapa, ushawahi kupata ugumu gani kwenye kazi zako ukatamani kuacha kuandika story?
Challenges are always there. Mama yangu aliwahi kuniambia zamani katika hali tu ya kuzungumza, aliniambia chochote kigumu kishukuru, kwa sababu ndio manufaa yako hapo. So challenges are always there. Mimi siwezi kusema eti nitakaa hapa kama niko paradiso, kwamba kila kitu tu kiwe smooth kinaenda. Na ukiona kila unachokifanya kiko kirahisi hivi kinateremka, basi jiulize mara mbili, kuna sehemu you are not doing right. So challenges zipo. Tasnia bado inapitia changamoto nyingi, changamoto za masoko. Wewe unaelewa vizuri, upo kwenye tasnia ya utangazaji, unajua tunacho struggle sasa hivi ni nini? Ni kupata masoko bora, kuuza kwa ukubwa, kupata mitaji mingi. Namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia ametuletea mfuko sasa hivi tunaweza kugonga hodi pale na kukopa tukafanya productions, lakini tunahitaji zaidi. Tunahitaji twende global, twende katika platforms kubwa za kidunia, kwa sababu mimi naamini tunazo hadithi za kuuza. South Africa akageuka akatuangalia, tunazo hadithi za kuuza. Mtu alikuwa Marekani akageuka akatuangalia, alikuwa Toronto Canada akatuangalia, lakini hatuwezi kuzifikia kama hatutokuwa na mitaji mikubwa. So challenges zipo, lakini hatuwezi kuishia hapo kukata tamaa. We have to hang in there. Tunang'ang'ana, tunashikilia bado mpaka tufike katika hiyo nchi ya ahadi.
Shukrani bwana kwa muda wako, na kwa sababu umesema nimekupania, ngoja nikuache upumzike na kuandalia nondo. Shukrani, tutakutana awamu nyingine.
Thank you so much for coming.
Bwana, time yote nilikuwa na Abdul Right ambaye na ndio mwandishi au mwandaaji wa hadithi ama tuseme tamthilia ya Kombolela, lakini pia kama utakumbuka vizuri zahanati ya kijiji, saluni ya Makimbo, lakini pamoja na ile ambayo inaendelea sasa inaitwa Jivu hapa, na ndio uzalishaji uliopo. Kichwa hiki ndicho ambacho kinafanya kazi ya kuwaletea yale mazuri yote. Hii ni Bina TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mimi naitwa Sadati, ni check kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Sadati, TikTok kama Muyao Sports, utaweza kunipata. Niko bado katika banda hili la Nabra Creative Company kwa ajili ya kupiga story na watu maarufu au celebrities wako au wale watu ambao wanakuletea kitu kikali zaidi. Endelea kusubscribe. Don't forget this is Bina TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.